Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Naam, karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV kwenye exclusive interview na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba maarufu kama Uchebe. Tuko naye hapa kuweza kuzungumza mambo mengi kuhusiana na klabu yao, mwenendo wao. Hivi sasa tumeona ameweza kumtambulisha kocha Mbrazili, lakini pia jana tumeweza kuona wameondoshwa kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup. Habari yako?
Safi tu.
Vipi za mwaka mpya?
Namshukuru Mungu tumeuona vizuri alhamdulillah. Na furaha ya mwaka mpya, tunaona zile goli 7 zile. Chama nani Saido kapiga hat-trick, katoa assist 1. Chama kaongeza assist 2, ana assist 11 sasa hivi. Ukiangalia Boko na yeye Mayele unajua sasa anashtuka alipomuona Mwamba Boko, naye ana goli 9 kapiga hat-trick. Tumevunja rekodi yetu wenyewe. Tuliwapiga nakumbuka Coast tuliwapiga hat-trick 2. Na tumekuja kuvunja tena rekodi yetu. Hii rekodi ambayo iliwekwa na Simba na wenyewe wakavunja tangu ligi ianze. Hakuna timu ambayo ile ishawahi kupiga hat-trick mchezo mmoja wachezaji wawili. Isipokuwa Simba alipiga hat-trick, nadhani ilikuwa Coast, na juzi tarehe 30 kuamkia tarehe 31 kwenda kwenye mwaka mpya, Simba wenyewe wamekuja kuvunja rekodi. Hawa ndio watu ambao wanaweka rekodi zao na wenyewe wanavunja. Mpaka sasa tumeweka rekodi, hakuna klabu ambayo iliyofika katika mashindano ya klabu bingwa kufika robo finali. Yanga ilikuwa sio robo, ile ilikuwa ni nane bora, lakini kipindi kile ilikuwa inatafsiri kama robo. Yani katika timu ambayo iliyofika robo mashindano ya Afrika ni Simba, na mpaka sasa hakuna klabu ambayo waweza kuivunja. Lakini pia Simba hii ndio timu pekee ambayo imewahi kuongoza kundi katika mashindano ya klabu bingwa. Hakuna timu nyingine ambayo ishawahi kufanya mambo kama hayo. Kwa hiyo huwa tunaweka rekodi zetu afu tunavunja wenyewe.
Sasa tumeona kwenye msimu huu John Raphael Boko, jinsi ambavyo msimu ulikuwa unaanza, watu wengi walionekana kama walikuwa wanambeza John Raphael Boko, lakini hivi sasa tayari ana hat-trick mbili. Inatengeneza tafsiri gani ndani ya Simba?
Wanaombeza Boko ni wale wapinzani, ni mashabiki wa Yanga ambao hawathamini vya kwao. Unajua katika mashabiki ambao hawathamini cha kwao ni mashabiki wa Yanga. Boko alienda timu ndogo Azam, akawa mfungaji bora, kawapa ubingwa Azam, kaja Simba kachukua mfungaji bora, na mara hii pia anaenda kuwa tena mfungaji bora. Boko huyo huyo katika ligi hii ndio msimu huu ndio mwamba pekee, ukiachana acha Mayele, acha kila kitu, ndio mwamba pekee ambaye ana hat-trick 2. Umeona, yani mechi 2 kashinda magoli 6. Hakuna mwamba ambaye aliyefanya jeuri kama hii katika msimu huu. Sasa ukimbeza ni wale ambao mashabiki wa Yanga ambao wanabeza cha kwao, kama vile alivyombeza nani Fei Toto, lakini Simba kwa sababu wanapenda vya kwao wamemuhifadhi. Kwa sababu Yanga wao wanabeza vya kwao. Kwa hiyo tukaona kwa sababu wewe usimuona Manula mpaka leo yupo, Kakolanya yupo, umeona.
Wacha we.
Au ukiangalia mbavu ya kushoto kuna Kapombe, Shabalala, Muzamiru, ndio wao kina Boko, hawa ni Watanzania. Na wengine wapo japo kama wanatuambia sisi ni mizigo tumewahifadhi, lakini wameifanya nchi kuwa mikono salama ya soka. Kina Erasto Nyoni, kina Mkude, uwezo wachezaji kama wale ukawatoa tukawafukuza vile kama vile Saido walivyomfukuza, kushanifahamu. Wale wachezaji wameweka heshima upande wa Simba, wameweka heshima upande wa nchi. Sasa hata kama wapo hawachezi, waache, wametengeneza heshima. Yaani wewe mzee wako kakulea vizuri, kakusomesha, umepata kazi, kashakuwa mzee, eti umtoe kwenye nyumba nzuri ukamtupe kwa sababu kakuwa mzee. Hiyo hakuna mambo hayo. Wao waache wale pension yao. Wamefanya kazi. Sasa hizi kina Israel Mwenda, kina Kanuti, vijana wanaendeleza pale walipoishia kina Mkude, kina Nyoni. Sasa msiwasakame sana wale.
Kuna watu wanashtuka wanavyosema kwamba Faisal mmemuhifadhi wana Simba. Hii ina maana gani?
Unajua kuhusu Fei, unajua viongozi wa Simba wako vizuri. Na jambo lao viongozi wa Simba hawakurupuki tu. Unajua Simba baada ya kuondoka Zoran Maki walimfikiria kocha huyu Robertinho huyu Mbrazili huyu. Maana walikuja hapa wakampiga Yanga goli 2, lakini sio kwa Yanga tu kumpiga goli 2, na mfungaji wao bora Manzoki alikuwa benchi, lakini pia sio huyo tu, wachezaji wengi walikuwa hawapo. Lakini pia alikuja na timu kutoka Rwanda, nadhani Katika mechi zao na Yanga pia akaipiga. Kwa hiyo huyu Zoran Maki, huyu Robertinho hajawahi kufungwa na Yanga cha kwanza. Lakini pia baada ya kuondokewa na Zoran Maki, Simba walianza kutafuta kocha, lakini kwa haraka haraka wakaona ni huyu Robertinho. Kwa hiyo mipango ilianzia pale, lakini kwa sababu tulikuwa tuko katika mashindano ya klabu bingwa na yule yuko katika mashindano ya klabu bingwa, sisi waungwana tukasema ngojea kwanza aonyeshe kipaji chake na sisi tutafute Mtanzania tu hapa hapa, kwa sababu Simba ishajitengeneza tangu zamani. Hata ukienda wewe pale kuwa kocha kwa mashindano ya klabu bingwa, Simba inaingia tu kwenye makundi.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.